Kamanda Mambosasa amewaambia waandishi wa habari kwamba ni juma moja tu tangu ruhusa hiyo kutolewa, lakini kumeshuhudiwa uvunjifu wa sheria za barabarani kupita kiasi. Ruhusa ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ilikuwa kupunguza usumbufu wa abiria wanaokosa nafasi katika daladala baada ya utekelezaji wa Level City kuanza kama sehemu ya mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, lakini mambo ni tofauti kwa sasa.
Waitumie fursa hiyo kwa busara kubwa. Wengi wanakuja lakini wamevamia barabara ya mabasi yaendayo mwendo kasi, lakini wengine wanaokuja hawataki kuvaa kofia ngumu, wanakuja wakiwa na kofia za kawaida, wengine hawavai kabisa, lakini wanaendelea na biashara yao ya kubeba mshikaki, watu wawili, watu watatu. Niendelee kusema fursa waliopewa wataipoteza wenyewe. Walilia sana kipindi cha SADC tulipowazuia kuingia mjini kati. Wameruhusiwa, wanakuja na tabia zao za kuendelea kukiuka na kuwa wakaidi, kutokubali kutekeleza sheria za nchi.
Hata hivyo, Mambosasa amesema hawatarajii kuona mikusanyiko yoyote isiyo ya lazima katika kusherehekea sikukuu za Pasaka, hasa katika maeneo ya fukwe na kumbi za starehe kama ilivyozoeleka hapo awali, ambayo pia ni sehemu ya tahadhari ya maambukizi ya virusi vya korona. Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoani Mjini Magharibi Unguja linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii kuhusu ugonjwa wa korona. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani humo Awadhi Juma Haji amesema watu hao walitumia mitandao ya kijamii kuchafua hali na kuleta taharuki kwa wananchi.
Kijana agundulika na virusi vya korona Zanzibar, jambo ambalo lilileta taharuki kwa wananchi mbalimbali, lakini pia kwa huyo kijana aliyetangazwa katika magrupu hayo kwamba amegundulika na virusi vya ugonjwa wa korona, lakini pia ilimsababishia usumbufu kwake mwenyewe, kwa ndugu zake na jamaa zake. Kwa hiyo kijana huyo baada ya kuona picha yake na taarifa hizo zikitrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, alifika na kutoa taarifa kituo cha polisi Madema, na jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi likaanza ufuatiliaji.
Sheila Mkumba, Azam News.